Usiku na mchana ya kusaidia rais. Rais akafanya usiku na mchana mpaka Mungu akatupa madaraka, wale walipata. Lakini ninawauliza the same people, huyu ni Faruk, huyu ni Sudi, huyu ni waziri Murkomen. Hawa ndio sasa wameongoza incitement na mpango ya kupiga deputy president. They have enough money. Murkomen 10%, 20%. Hakuna mtu hajui pahali tulikuweko na pahali tuko. In fact, wengi tukiuliza mzuri, kama bibi zao wataweza kuulizwa mzuri wakubali kusema, wengine walikuwa na underwear mbili peke yake. Ukioga unakausha hiyo, unaweka hiyo ingine. Today tunaonesha Mungu tumbo using the same money kupiga watu. Hiyo group ukienda Eldoret ni problem, wanakosi with waheshimiwa wale wengine. Ukienda Nandi is the same people, ukienda Kericho the same, ukienda Bomet is the same people creating problem, ukienda Narok is the same people, just because of small money. Let me tell you, fighting the deputy president is fighting the president, kwa sababu they are one at the same time. So when you are fighting the deputy president, ni president mnapiga. Na mimi nawauliza ni aibu ya aina gani? Tulipiga serikali ambayo ilikuweko mbaya sana na ilikuwa